E bwana, mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya DarLiveTrends. E bwana, hakuna mtu asiyomjua Janjaro, Dogo Janja, mtoto kabisa yule pale kutoka kipande cha Kilimanjaro. E bwana, A Town mwenyewe anajiita Arusha kwa sababu Arusha Kilimanjaro ndo huko huko. E bwana, Dogo Janja tunajua kabisa ni mmoja kati ya madogo ambao alikuwa na mahusiano na Irene Uwoya, na ni mtu ambaye kusema za ukweli alikuwa anaonekana kabisa akiwa ana data na alikuwa amechefukwa sana na kitendo cha yeye Irene Uwoya kuweza kumwacha na kuweza kumweka pending. Tulimuona kabisa Irene Uwoya ni mtu ambaye aliweza kubadili dini mpaka kubadili kwenda kuwa Muislamu kwa ajili ya Dogo Janja, na watu wengi wakiamini kwamba ndoa ile pale ingeweza kwenda muda mrefu, lakini pia Madee aliamini kabisa pale hakuna ndoa kwa sababu wote alikuwa anawajua. Alikuwa anajua akili ya Dogo Janja, lakini pia alikuwa anajua akili ya Irene Uwoya. Kwa hivyo watu wengi waliamini kabisa pale ilikuwa hamna chochote ambacho kinaendelea, lakini ndoa ile pale bwana iliendelea, iliendelea, lakini at the end of the day bwana, shehe alofungisha tulimuona, lakini shehe aloachanisha ndio ile pale hatujaweza kumuona. Na hivyo tuliona kabisa Irene Uwoya aliweza kuwa Muislamu na kuweza kubadili dini kwa ajili ya Irene Uwoya, lakini kitu ambacho kilitokea kwa Dogo Janja na Irene Uwoya vilikuwa vitu viwili tofauti kabisa, na kila mmoja hajui mpaka leo sababu ambayo iliacha mpaka Irene Uwoya akaachana na Dogo Janja. E bwana, kapo ile pale iliweza kuzizima sana, iliweza kufunga miji yote, iliweza kufunga TZ, iliweza kufunga Afrika yote, kwa sababu watu wengi hawajaamini kitendo kile pale kwamba eti yeye anaweza kutoka kweli na Irene Uwoya, na Irene Uwoya anaweza kukubali kweli kweli eti akaolewa na Dogo Janja. Kwa hiyo kitu kile pale bana kiliweza kuleta maswali mengi sana, na watu wengi wakaweza kuongea mambo mengi sana na hawajaweza kuamini kitu ambacho kingeweza kuhappen kwa wakati ule pale. Lakini at the end of the day kweli tuliona kabisa Irene Uwoya na Janjaro waliweza kufunga pingu za maisha na kila mmoja akawa anafurahia mapenzi ya mwenzake. Lakini bana, kilichotokea kama kulichokutokea huko sisi hatuweza kukijua, bali tulishangaa tu kwamba termination na Dogo Janja akalalamika sana akasema nini, lakini at the end of the day Irene Uwoya hajaweza kurudi tena kwa Janjaro. Lakini bana, hayo yote tuliweza kuona kabisa Janjaro pia aliweza kufunguka kutokana na maisha yote aliyopitia kwa Irene Uwoya, kutokana na maisha yote ambayo yalihappen kwa Irene Uwoya, lakini ameamua kusema ukweli kwamba yeye kama yeye hajawahi kumuona mwanamke mzuri kama Tanasha Donna Oketch. Amesema Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye kusema za ukweli anamtamani sana kuwa naye kuliko hata alivyokuwa na Irene Uwoya. Hayo yote ameweza kujitokeza baada tunajua kabisa wanaume ni watu ambao siku zote hawawezi kukaa na kitu. Mwanaume bwana akipenda sehemu yoyote lazima ataongea tu, na hao ni watu wa karibu kabisa wa Dogo Janja waliweza kumsikia Dogo Janja akisema maneno kama haya, akasema e bwana wewe, sikwambie mtu Tanasha Donna Oketch ni another level. E bwana, angempata Tanasha Donna Oketch sijui ingekuwa kwa vipi, kwa sababu anaonekana kabisa ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akiwakubali sana, ambaye ni Tanasha Donna Oketch. Tanasha Donna Oketch amekuwa akimake headline kila siku, siku baada ya siku, kutokana na vitu ambavyo anavyovifanya. Na Dogo Janja pia ameonekana na kusema kwamba Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye hata kama ingekuwa wakati ule ndo amgefunga naye ndoa, ana imani kabisa mpaka sasa hivi angekuwa naye, kwa sababu ni mwanamke ambaye ametulia sana Tanasha Donna Oketch, na ni mwanamke ambaye hana wenge kama zote. Tanasha Donna Oketch huwezi kumkuta eti ameluka na huyu au ameenda na yule, ametoka na huyu ameenda na yule, kitu ambacho Tanasha Donna Oketch ni ngumu sana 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 kumkuta amefanya kitu kama hicho hapo. Hivyo watu wengi wamekuwa wakimwamini sana Tanasha Donna Oketch na kuamini kwamba angepata mwanaume ambaye angekuwa ametulia kama yeye, basi wangeweza kufikisha familia yao mbali sana. Lakini tu kitu kilichotokea ni kama kile kilichomtokea Dogo Janja. Dogo Janja alikuwa na imani na Irene Uwoya, lakini Irene Uwoya alikuwa anaonekana ni mtu wa kurukaruka sana. Lakini vile vile kwa Tanasha Donna Oketch, Tanasha Donna Oketch ameonekana alikuwa na imani sana na Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz akionekana kama ni mtu wa kurukaruka. Kwa hiyo kwa Tanasha Donna Oketch na Dogo Janja ni vitu kama vice versa is true. Huku kimemtokea mwanamke, kule kimemtokea mwanamume. E bwana, kitu hicho hapo Dogo Janja aliweza Aliweza kupata mshtuko, aliweza kukonda sana mtoto wa watu kwa kumfikiria Irene Uwoya, kwa sababu inaonekana Dogo Janja ni mtu ambaye alimpenda sana Irene Uwoya kuliko mwanamke yoyote yule ambaye yeye angeweza kuwa naye katika mahusiano. E bwana, Dogo Janja anaendelea kuwa Dogo Janja na anaonekana ni mwanaume ambaye siku zote amekuwa akiongea ukweli wake ambao yeye kama yeye asingeona jau wala asingeogopa kuchekwa. Na hapa ameonekana kumsifia sana Tanasha Donna Oketch na kusema kwamba hata kama Tanasha Donna Oketch angeweza kumpa nafasi yeye, basi angeweza kuitia tiki moja kwa moja na angeweza kumuoa kwa mikono miwili kabisa, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye ana kila sifa ya yeye hapo kuwa naye karibu. Na watu wengi wakisema kwamba inawezekana Dogo Janja ameweza kumfahamu Tanasha Donna Oketch kupitia kwa Nandy, kwa sababu Nandy na Dogo Janja wanaonekana ni watu wa karibu sana na wakionekana ni washikaji sana. Hivyo Dogo Janja ingekuwa rahisi sana kwake yeye kuweza kumjua Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Nandy kama Nandy yupo karibu sana na Tanasha Donna Oketch. Hivyo watu wengi walikuwa wanaamini kabisa Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye kusema za ukweli ni ngumu sana kumkubalia Dogo Janja kutokana na vile Dogo Janja alivyo na yeye kutokana na uzuri wake ulivyo. Lakini pia Tanasha Donna Oketch kwa sasa hivi ni ngumu sana kuamini sana wanaume wa TZ, kwa sababu ameona kabisa wanaume wa TZ ni wanaume ambao ni waongo sana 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 sana, na hawawezi kumpeleka pale ambapo yeye anahitaji kufika, kwa sababu Tanasha Donna Oketch anahitaji mwanaume ambaye kusema za ukweli wataweza kujenga dream zao, wataweza kufika sehemu kubwa sana, wataweza kufanya maisha yao. Lakini ameona wanaume wa TZ kama vile ni wababaishaji sana, ni watu ambao ni selfie, ambao kwa kweli hawawezi wakafanya mambo mengi, kwa sababu kama Tanasha Donna Oketch unamuona kabisa sasa hivi hapa sasa hivi amesha give up katika mapenzi na ameshasema kabisa hawezi kumkubalia mtu kizembezembe kama vile ambavyo anavyofanya, kwa sababu yeye kama yeye ashaona athari za kukubali kubali tu kizembe, na ndio umeona sasa ameweza kuachiwa mtoto aweze kulea mwenyewe, ameweza kuachiwa maisha yake na kuachiwa mpweke katika maisha yake, huko wenzake wakiwa wanaendelea kula raha, kwa sababu mwanamke ukishazaa tu biashara yako imeishia pale, mpaka ufike uweze kurecover, uweze kuwa vizuri kabisa. Hiko ni kitu ambacho si kidogo hata kidogo. Hivyo Tanasha Donna Oketch ameonekana kati ya watu ambao wameweza kukata tamaa kwa sasa hivi katika mapenzi na wakionekana wakiconcentrate katika kazi zao. E bwana, shout sana kwa Dogo Janja ya kuweza kumgea shout Tanasha Donna Oketch, kwa sababu bwana mwanaume ambaye anajulikana kama mwanaume lazima useme kile kitu ambacho wewe kama wewe umekuwa ukikifeel ama umekuwa ukikiamini kabisa kwamba hicho ndo hicho. Na Dogo Janja ameweza kuongea ukweli kwamba yeye kama yeye anamuona Tanasha Donna Oketch ni bora sana kuliko Irene Uwoya, na pia kama angeweza kuwa naye basi wangeweza kutengeneza maisha yao yakawa maisha mazuri kabisa. E bwana mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na issue hiyo hapo ya Dogo Janja na Tanasha Donna Oketch na Irene Uwoya? Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.